Hicho unachokifanya wewe watu wanakifanya hospitali. Kiwanja hakitembelewi kama mgonjwa. Nielewe mimi, katika kiwanja chako nenda ukajenge kijengo hichi hapa. Hicho kijengo kina choo cha public, lakini kina store. Hii store inatosha kabisa kuweka kitanda vizuri kabisa. Wewe unaweza kukitandika kitanda humo kwa yule mlinzi atakayekuwa anakuangalizia kiwanja chako, atakuwa analala humo. Na ukienda hata kuangalia kiwanja chako kweli utakuwa unaenda kuangalia kiwanja chako. Muda mwingine unaweza ukajikuta unaitiwa mwizi, unapigwa, unakufa bure na eneo ni la kwako. Haka kajengo kana upana wa mita 4 na urefu wa mita 3.5. Tofali hapo ni 400 za bloko. Wewe andaa tofali zako 400 za bloko, simenti yako ya kutosha. Siwezi kukuambia idadi ya simenti kwa sababu inategemeana na mchanga utakaoenda kutumia utakuwa ni mchanga wa aina gani. Nafikiri maengineer na mafundi mnanielewa zaidi nikiwa nazungumza kitu kama hicho hapo. Yes, na eneo lako unaenda kujenga kwa namna ipi? Kwa eneo lako litakuwa liko vipi? Na hizi tofali ni zile zitakazotumika katika usawa wa boma peke yake, sizo zitakazotumika na kuandaa msingi, kwa sababu msingi utategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unapatikana katika eneo lako. Ila hii hapa nimekuletea wewe ambaye unaenda kila siku kutazama kiwanja chako kama unatembelea mgonjwa. Hivyo watu wanafanya mahospitalini, sio katika kiwanja. Kiwanja kinajengwa, sawa? Kiwanja kinajengwa na kikijengwa kinaweza ikawa kinajengwa kwa kawaida au kakijenga ili kulinda. Wengi wanajenga kulinda, jenga hata fence, lakini kujenga fence unaweza kukuta unapata hasara bure. Baadaye ukakutana na design tofauti tofauti za fence. Sasa kama itakuwa ni hivyo, basi jenga kibanda kama hichi hapa cha mlinzi. Baada ya hapo mtu atakayekuwa anaishi hapo ndani atakuwa anakulindia kiwanja chako kila siku, kitakuwa kiko salama. Bila shaka unaweza ukajikuta unaenda pale ukapigwa mawe, ukajikuta unauawa, wakati ambapo ungeweza kuwa umejenga kijengo kama hichi hapa. Unapoenda pale unakutana na watu na wanakusalimia kwa heshima sana. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kutazama ramani zaidi kila tunapokuwa tunaziweka kupitia WhatsApp yako. Namba ya simu ni hiyo hapo, tuma message WhatsApp, andika neno niunge. Baada ya hapo tutakupatia linki na kupitia linki hiyo utajiunga na WhatsApp channel yetu, na kila ramani tunazoziweka utakuwa unaziona moja kwa moja. Karibuni sana.